Mmoja ambaye sasa Bwana anamkusudia. Kuna mtu mmoja ambaye Bwana anamconnect sasa. Nako naona nguvu ya Bwana, niko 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 naona nguvu ya Bwana. Watu wanapojiconnect, naona maajabu ya kiungu yakishuka. Rimasaka, ramayando, rikamamama, rikatapa, rabayando, rikananana, repeseka, rikanama, repanaza, rikata, rebesina, ramashakoria, rikatapapa. Katika usiku wa leo wa maombi, katika usiku wa leo wa maombi, Bwana ninakusihi, achilia nguvu yako. Nalifungua anga la kimaombi, nalifungua anga la kiroho sasa, nafungua anga la kimaombi sasa, nafungua anga la kiroho sasa. Kutana na mtu huyu Bwana, kutana na watu hawa Bwana, kutana na kusanyiko hili, kutana nao, kutana nao. Re ra pasaka ramada rikana mama shakatapa rika mama. Inua imani yako sasa, inua imani yako sasa, inua imani yako sasa. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya, kuna kitu Mungu anaenda kufanya wakati huu. Niko naona nguvu ya Bwana maajabu, niko naona mkono wa Bwana unaookoa, niko naona mamlaka ya kiungu inayofanya maajabu na matendo makuu ya Mungu yanaenda kudhihirika sasa katika jina la Yesu. Rimasaka mata paradio matakara nananana repasaka. Naona wingu la Bwana, naona uwepo wa Bwana, naona uwepo wa Bwana. Endelea kujiunganisha, endelea kujiunganisha, endelea kujiunganisha. Iko neema ya ajabu inashuka hapo ulipo, iko nguvu ya Roho Mtakatifu na wingu la kiungu linafunguka hapo ulipo. Nafungua anga la maombi mahali ulipo, nafungua anga la maombi mahali ulipo, nafungua anga la maombi, anga la maombi, anga la maombi. Weka ujumbe wako, niombe na wewe juu ya nini? Weka ujumbe wako hapo, weka ujumbe wako, niombe na wewe juu ya nini? Na sasa Mungu anaenda kutembea juu yako, Mungu anaenda kukutana na wewe, Mungu anaenda kukusaidia, Mungu anaenda kukusaidia. Yeye anayetenda mambo makubwa, anayetenda mambo ya ajabu. Anasema kwenye kitabu cha Isaya 41 mstari wa 10, usiogope kwa maana mimi nipo pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Oh my God, my God, my God. Mungu anasema usiogope, haijalishi nini kinakutisha, haijalishi nini kinakuogopesha, lakini Mungu anasema leo usiogope, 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 usiogope. Anasema usiogope, yeye atakuwa pamoja nawe. Kwenye Isaya 41 mstari wa 10 anasema yeye atakuokoa, yeye atakusaidia. Anasema atakuokoa na mkono wa kuume wa haki yake. Rapasakana ramataya rekananana resakama rama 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 rama. Naona kuna watu wanajiconnect. Iko nguvu ya Mungu ya ufungulivu inaendelea kushuka mahali ulipo. Iko nguvu ya Mungu ya ufungulivu endelea kushuka mahali ulipo. Jiunganishe kwenye maombi haya. Wakati mwingine shetani ni muongo, ameiba nguvu yako ya kuomba. Uko unanisikia sasa? Kuna mtu unanisikia wakati huu? Kuna mtu ananisikia wakati huu? Adui ameiba nguvu yako ya maombi. Huwezi kuomba tena kama vile ulivyokuwa unaweza kuomba. Na wakati mwingine unapokuwa kwenye maombi unakuta huna nguvu kabisa. Unatamani uombe, unatamani ile flow ya kimaombi ishuke ndani yako, unakuta bado kuna uzito. Mambo ya dunia yamekukamata. Huu ni mwisho wa mwaka. Kuna mambo mengi ambayo yanamfuatilia mtu. Kuna vitu vingi ambavyo vinatufuatilia. Utaona ajali zimekuwa ni nyingi kwa sababu shetani yuko kwenye kampeni. Shetani yuko kwenye majukumu yake ya kuweza kukamilisha ibada zake za kigiza. Na sisi pia kama watumishi wa Mungu tunao nafasi ya kukamilisha ibada zetu kwa njia ya Yesu Kristo. Ninaona neema ya Bwana ikimhudumia mtu mmoja hapa. Naona neema ya Bwana ikikuhudumia mahali ulipo. Naona neema ya Bwana, naona neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya Bwana inaokoa, neema ya Bwana inaotosha. Naona ikiwa pamoja nawe kwa jina la Yesu, ikiwa pamoja nawe kwa jina la Yesu, ikiwa pamoja nawe kwa jina la Yesu, ikiwa pamoja nawe kwa jina la Yesu. Usiku wa leo, usiku wa leo iko neema ya Bwana inaungana nawe hapo hapo ulipo, inaungana nawe hapo hapo ulipo, inaungana nawe hapo hapo ulipo. Ile neema ya Bwana ukombozi, ile neema ya Bwana kuokoa, ile neema ya Bwana yenye majibu. Risaka ramaya rapakata ramadaria matakarabasia matakara.